Tunasema kwamba tunashukuru serikali kwa jinsi ambavyo imefanya maboresho katika sera ya elimu, kwamba sasa elimu izingatie umahiri wa muhitimu, na lengo kuu isiwe kwamba mwanafunzi akihitimu anajua nini. Tunasema kwamba mwanafunzi anayehitimu anaweza kufanya nini. Kwa hiyo tunalenga katika mtaala ambao tunaita ni competence based curriculum, na huko nyuma na vyuo vingi na mfumo wetu wa elimu zamani ulikuwa ni knowledge based curriculum. Wanafunzi walikuwa wanasisitiza zaidi katika kumemorize, kujibu mitihani, lakini akimaliza hapo anakosa ile stadi za kazi. Kwa hiyo sisi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tumejikita katika eneo hilo kuona kwamba wanafunzi wetu wanakuwa mahiri katika maeneo yao. Na mabadiliko haya sijui katika taasisi zingine, lakini ninafahamu hata Baraza letu la Taifa la Mitihani tayari hata mitihani yao sasa inaangalia umahiri, na najua kwamba ameshafanya semina pia kwa walimu wanaofundisha sekondari na hata ngazi za shule ya msingi kwamba hata uulizaji wa maswali sasa umebadilika, na tunasema ni skills, namna ya kutatua matatizo, namna ya ubunifu, lugha, namna gani mtu anaweza akahamisha maarifa aliyoyapata kwenda katika uhalisia, transferable skills. Na sisi katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tunafundisha kwa mfumo ambao tunasema ni blended learning, kwa maana tuna sehemu kubwa ambayo tunafundisha kwa njia ya mtandao, tunasema online learning, na kidunia huko ndiko tunakoelekea, na wengi wamefahamu habari ya online learning wakati wa hii COVID-19, lakini kwa kweli ukienda Ulaya na dunia ya kwanza na hata katika Afrika, dunia inaenda katika online learning. Na nikisema online learning nini? Ni kwamba tunaangalia zile activity, zile shughuli zinazofanyika katika vyuo vya kawaida, tunasema traditional teaching, tunapeleka kwa njia ya mtandao kwa namna ile ile bila kuathiri ule ubora. Na hapa unaweza ukaona tuna online lectures na tunatumia sasa mifumo labda kama Zoom ambayo wanafunzi anaweza akapata muhadhara popote alipo dunia nzima. Kwa hiyo hahitaji kusafiri wala hatuhitaji majengo makubwa sana. Akiwa kitandani, akiwa popote pale, chumbani, popote atapata ule muhadhara. Na kama unaweza kuona mfano pale mmoja wapo, ile online lecture inaendelea vile. Lakini faida nyingine hii ni kwamba hizi lecture zinakuwa recorded automatically. Kwa hiyo hata kama mtu hakuweza kuwepo wakati wa ufundishaji, anaweza akaifuatilia na akapata kile ambacho angeweza kukipata kama angekuwepo physically. Lakini pia tuna mfumo mwingine wa kujifunzia tunaita Moodle. Hapa kuna material ambayo yamewekwa kwenye huo mfumo na yanamwezesha mwanafunzi kujisomea peke yake akiwa mahali popote pale. Unaweza kuona kama wanafunzi kama hawa hapa sasa wanafuatilia hayo masomo kwa njia ya mtandao, na kupitia hapo anakuwa amekwisha elewa kila kitu. Lakini pia tuna masomo yale kwa njia ya vitendo, ile bado tunaendelea nayo, tunafanya kama vyuo vingine vinavyofanya. Kama unaona tuna maabara, wanafunzi wanaweza wakashiriki, lakini kama walimu wanaweza wakaenda teaching practice wakashiriki. Lakini pia katika kuongeza uelewa zaidi wa wanafunzi tuna face to face session, kwamba kuna wakati walimu inabidi wakutane na wanafunzi wao wale ambao pengine hawakuelewa kwenye online lecture ama online discussion. Kwa hiyo kunakuwa na muda pia wa kukutana, lakini hii sio lazima, kwa Sababu mtu mwingine anakuwa amekwisha elewa kabisa kwa njia ya yule mtandao. Na mwisho sasa tunasema wanafunzi wetu wanafanya tunawatathmini. Sasa katika kuwatathmini kuna namna mbili ya kutathmini. Kuna ile tunasema continuous assessment ama formative assessment ambayo inatathmini uelewa wa mwanafunzi wakati anasoma. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna assignment, tukawa tuna quiz, na pia tuna kitu tunakiongeza sisi watu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambayo itakuwa tofauti na vyuo vingine, kwamba tunasema wakati wa mafunzo ya vitendo tunataka mwanafunzi atuoneshe anafanya nini kule aliko. Kama ni mwalimu atuoneshe kule aliko anafundishaje, na tunaweza tukamrekebisha kwa njia ya mtandao. Lakini pia tume link na waajiri, kwa sababu tunategemea mwanafunzi baada ya kumaliza aende kwenye soko la ajira. Kwa hiyo employers tunawahusisha katika mfumo ambao tunaendelea nao. Kwa hiyo naye anaweza akamwambia wewe ni mwalimu hapa, maybe labda ulitumia ubao vibaya, ama labda akamrekebisha. Kwa hiyo ni mfumo ambao utahusisha tathmini tutafanya sisi wahadhiri, lakini pia waajiri nao watahusika katika kufanya tathmini, kwa sababu baada ya huyu mhitimu kuondoka tunatarajia kwamba anaenda kwenye soko la ajira, na ile itaondoa ile dhana kwamba mtu anapokelewa kwenye ajira lakini anaambiwa kwamba ameshindwa kuperform. Sasa hii inaondoa hiyo kitu, kwa sababu pia waajiri watahusika katika kufanya tathmini. Na katika hapa Afrika tunakamilisha huu mradi ni sisi pamoja na Chuo Kikuu cha Makerere Uganda, lakini na Maseno University ya Kenya. Kwa hiyo ni mradi ambao tunashirikiana na Catalunya University ya Spain na pia na Ujerumani na Finland. Kwa hiyo tuko taasisi kama sita tunatengeneza huu mfumo na tayari tumeanza kufanyia majaribio.